Ni kufahamishe taarifa mbalimbali ambazo tunazo. Nayo taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Azam Football Club ambayo imemsajili mchezaji mpya raia kutokea nchini Rwanda, lakini pia yupo mchezaji mwingine ambaye ameongeza mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuitumikia Azam Football Club. Karibu sana na ujiunge na mimi ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mimi ni Johnny Martin. Tuelekee mitaa ya Chamazi. Azam Football Club ndiko ambako inapatikana huko, na taarifa mpya exclusive kabisa kuhusiana na mchezaji raia kutokea nchini Rwanda ambaye amesaini mkataba mpya ndani ya klabu hiyo kuendelea kuitumikia Azam Football Club. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Azam Football zinasema kwamba Mvuyekure amesaini mkataba wa mwaka mmoja ndani ya klabu ya Azam. Uongozi wa klabu bingwa ya Afrika Mashariki na Kati Azam Football Club imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Emmanuel Mvuyekure kwa mkataba wa mwaka mmoja ambaye ametokea klabu ya KMC. Mvuyekure anayemudu nafasi zote za ushambuliaji anakuwa mchezaji wa pili kusajiliwa na Azam kuelekea msimu ujao baada ya ule wa kwanza wa winga Idi Nado. Mbali na kuisaidia pasi za mwisho za mabao akiwa na KMC msimu uliopita, nyota huyo raia kutokea nchini Burundi alimaliza msimu akiwa na mabao 10 na klabu ya KMC. Nyota huyo ambaye pia amewahi kuichezea Mbao Football Club na KMC tayari ametua nchini leo na alfajiri ya leo usiku anatarajia kuanza rasmi mazoezi na kikosi hicho ambacho tayari kimeshaanza maandalizi ya msimu mpya tokea jana jioni. Kocha mkuu mpya wa Azam Football Club Etienne Ndayiragije ndiye aliyependekeza usajili wa nyota huyo, ambapo hadi sasa katika mapendekezo ya usajili wa nyota wapya wanne amebakisha nafasi mbili, mmoja akiwa wa ndani na mwingine ni raia kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Hiyo ni taarifa kutokea ndani ya Azam Football Club. Lakini wakati huo huo kwamba Mvuyekure wakati akisaini mkataba mpya, lakini Azam wametangaza kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja Obrey Chirwa ambaye alitajwa kwenye orodha ya wachezaji ambao wameachwa na Azam Football Club, lakini leo Azam wametangaza na wamethibitisha kwamba wameingia makubaliano na mchezaji wao huyo Obrey Chirwa ambaye ataendelea kubaki ndani ya Azam kwa mwaka mmoja mwingine. Hizo ni updates na taarifa ambazo nimezipata kutoka ndani ya klabu ya Azam Football Club ambayo imesaini wachezaji ama imesajili mchezaji mpya kutokea nchini Burundi, atakuwa akiitumikia klabu hiyo, na ni mapendekezo ya kocha mpya ambaye pia ametokea KMC na ametua Azam. Kwa hiyo huenda ameleta wachezaji ama ataleta wachezaji wake pia ambao yeye anavutiwa nao. Niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambayo umeisikia kutoka ndani ya Azam Football Club, na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeniandikia. Mimi ni Johnny Martin, tukutane tena wakati mwingine.